Idara hii ya mipango miji ingetusaidia, na kama ingekupendeza ungeipa time frame hivi vitu vipatikane, tuwe na mipaka ya ile shule, ila pia na ramani ya zile shule, kwa sababu imefika sehemu sasa tunaweka majengo holela holela kwenye shule zetu. Sasa inakuwa kama uchafu, ila pia inasababisha ugomvi, kwa sababu kule kwangu binafsi na eneo linang'ang'aniwa na mwananchi, na yule mwananchi anasema baba yake ndio alikabidhi, yani inavutavuta hivi, na kweli mipaka sasa haipo. Ingekupendeza utoe muda mfupi sana ili hao watu watuwekee tu hata alama hizi za awali na draft ya yale majengo namna ya kukaa, ili tunaposema maabara ikae hapa, tunaposema bweni likae hapa, inapendeza zaidi kuliko ili tunafanya tunaibua miradi na hatujui mipaka yake, mwisho wa siku itatusumbua. Asante mwenyekiti.
Katika yale maeneo ambayo yana hali hiyo, tuanze kuyatangaza hayo maeneo kama maeneo ya urasimishaji au maeneo ya kupanga. Na kwenye upande wa maeneo ambayo yanatakiwa kufanyika upimaji ambayo sio urasimishaji, kuna maelekezo ambayo wizara imesema tuandike maandiko ya miradi ili kuweza kuomba fedha kwa ajili ya kuomba fedha kwa ajili ya kutekelezea hiyo miradi ya upimaji.
Tunatarajia kupewa milioni 330 ambayo itapima viwanja 2000. Itakapoenda kupimwa, sura ya mji ndio itaanza kuja. Na pia vibali vya ujenzi tulisema viendelee kutolewa hadi kwa kata za jirani, ili kwamba waelekezwe ni kwa utaratibu gani watu wanatakiwa kujenga. Na tusingesitisha, maanake huko tunakokwenda tutakosa maeneo ya umma ya kufanya shughuli za umma kama ujenzi wa hizo shule pamoja na zahanati. Tutakuja kukosa maeneo kama haya. Ushauri wangu ni kwamba watendaji wa kata waendelee kusubiria maelekezo kutoka kwa afisa ardhi kuhusu vibali hivyo vya ujenzi. Watakaposubiri utaratibu wa ofisi ya afisa ardhi, hiyo itasaidia mji wetu wa Mbinga kuweza kupangika vizuri.
Kuna maazimio ambayo tumeyaazimia kwa watendaji wetu, kwa maana ya mkurugenzi. Ninaomba utekelezaji, kila mmoja kwenye idara yake aone nini ameambiwa akifanye. Lakini pale utakapoona kwamba kuna jambo ambalo unashindwa kuliendeleza, hebu muone mkurugenzi mara moja ili aweze kukusaidia ushauri. Tuwe na majibu yaliyokuwa ya uhakika. Lengo letu kwamba halmashauri iweze kuendelea.